Anani maintain. Wacha niende nikatengeneze life.
So ukaona huyo juu ya pesa, juu ya hana pesa.
Si ndio? Niita malaya, jaribu.
Nitakupiga, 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 nitakupiga.
Tafanya nini? Jaribu.
Yaani ulikuwa unanifunika, nagogewa.
Si ndio? Tulikuwa tunangoja hii chance.
Hey. So ulikuwa unangoja hii chance.
Enda uchukue vitu zako uende.
Si ndio?
Iliperform poa. Na ni ile alisema yeye anachoka, na hataki kuchoka.
Anachoka. Okay, ukaeka ka green grocery.
Yeah.
Okay, mulieka mkiwa pamoja, mulimwekea akiwa peke yake?
Nilimwekea peke yake.
Peke yake. Wewe ukabaki ukafanya kazi gani?
Yeah. Nilikuwa nauza ma t-shirt nini.
Ma t-shirt.
Yeah, lazima mtu ajitume.
Kwani wewe ni Mkikuyu, unajituma guy.
Lazima ujitume kwa hii life, kwa hii life lazima ujitume.
Na ni poa. Lazima ujitume, ukaanza kuuza matisho, yeye akaanza kuuza green grocery.
Yeah.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Na isipokuwa ni wewe singejua.
Ni kweli, lakini all this time yenye umekaa na your wife, okay, huku notice kuna changes amebadilika? Ni kama amechange, huku notice?
Singewahi jua juu sikuwahi gefikiria. Juu mi tukipiga shughuli naye tunashiga shughuli, tuko free pamoja na yeye. Lakini singewahi kufikiria kitu kama hii inaweza tokea.
Hungefikiria kitu kama hii imetokea. Okay. So what will you do juu anasema anaenda na mtoto wako?
Mtoto hata akienda mtoto na yeye, hakuna mahali anaenda na mtoto. Taenda either ni muendee ama nifuate sheria. Juki sheria si inasemanga unaweza kaa na baba ama na
Lakini mtoto si ni mdogo? 3 years ni mtoto mdogo, so I don't know.
ndio.
So hiyo place imeweka kazi ni kurent ama umepewa? Na okay.
Ni kurent, si ati ni kupewa. Ni kurent, ya.
Si kupewa. Huyo mwenye hapo anafanyanga kazi gani?
Ya, anakuanga the owner of club.
Kuna club.
Yeah.
So nyinyi amewapea place yenye mnauzia hapo nje?
Ni space inakuanga hapo nje. Nakuanga chipo, ni kama kahoteli fulani, watu wakiingia hapo wanakula chipo, chai, nini. Nimekuwekea biashara. Yani hakosangi zake kwa siku.
Hakosangi zake za siku.
Yani yeye ako kazi hapo na mimi niko kazi ingine.
Ingine.
Niko kazi ingine. Tusaidiane kwa hii life.
Kweli.
Yeah.
Na since mfungue hii biashara imekuwa for how long?
Yeah, it's 7 months.
7 months since mfungue na yeye.
Yeah. Since tufungue kazi. Na alikuwa ocha ni kumwendea, nilimwendea nini. Nikaona hii biashara inataka watu wawili. Nikaona baada
Ngoja tupeleke tu pole pole. Your wife mmekaa naye for mumeanza hii biashara naye for 7 months, but alikuwa okay.
yeah. For nikianza nilikuwa peke yangu. Yeye nilikuwa nimemwacha home.
Oh, ushago.
Yeye ushago. Nikamwambia nirudi huku nione kama unajua mwanaume ni wa kujituma na lazima ujitume ukiwa na familia.
Na familia.
Ukiwa na familia. Nikarudi nikaona ile hustle naweza fanya, nikapata kahustle. Nikaona naweza weka chipo. Mimi nikaweza chipo, nikaona baada nifanye hii kazi peke yangu. Nikamuita
Kazi.
tufanye kazi. Na tukafanya kazi vizuri. Ya harakati ya hapo ndio sasa cheating imekuja
Na during time hii time yenye muli, okay, nini ilifanya aende kukaa nyumbani wewe ukabaki Nairobi?
kupatikana. Yeah, it's a long time. It's a long story, but let me make it easy.
You can make it short. Nini ili happen ndio? Okay, ukika.
2021 tulikuwa Nairobi, maisha ikatulemea, tukarudi ushago. Kukaa ushago nikaona hapana, mwanaume ni wa kujituma, si wa kukufa nini roho. Nikarudi tao. Kurudi tao sasa hapo nikamwambia wacha nirudi tao, nitakukujia. Sasa nikarudi nikaweka chipo, nikaona hii kazi inataka watu wawili.
Ukamwendea
Nikamwendea tufanye kazi pamoja. Sasa hapo ndio tulianza kufanya kazi pamoja.
kufanya kazi pamoja.
Yeah.
Okay, after umemleta Nairobi, okay, alikuwa behavior zake, does it maybe vile alikaa Ushago ndio hapo ndo alibadilikia.
Sasa
Time yenye ametoka ushago akakuja Nairobi, behavior zake zilikuwa za aina gani?
Ya, ni mzuri we ni mtu huwezi sema ati mtu wa kucheat juu sijai mcheat, sijai mpata akicheat. Yeye ni mtu jituma, yani ni ile unaonanga mtu ako na future mnaenda, but binadamu ni binadamu. Yeah.
Okay, sawa basi. We are sorry for what have happened. Usiregret the fact that tumepatana na sisi. Sisi kazi yetu inakuanga, okay, sisi tunakuja kuvuruku expose watu, hapana. But ikijileta tu inajileta tu yenyewe. Sisi ni kama tunasaidia community. Time yenye alikuja kazi ya chipo, alikubali kufanya ama ni wewe ulimpusha aanze hii biashara? Mcontinue hii biashara ama ilikuwa vipi?
Biashara ni kwenda ilienda chini, nikamwona nikamwambia chipo juu imerudi chini, wacha tufunge chipo, tufungue biashara ingine. Sasa hiyo kufungua sasa hapo kupoteana na mtu mwenye alikuwa na yeye, sasa hapo ndio ilikuwa na shida. Yeah.
So unataka kusema time yako, okay, hii biashara kuna time mlifungua mkafunga tena mmeirudia according to your point.
Kuirudia, hatukuirudia ikiwa chipo sasa, tukirudia ikiwa ka Green Grocer.
Green Groceries.
Yeah.
Hiyo ndo mlikuja mkafanya, ili perform aje?
Iliperform poa na ni ile alisema yeye anachoka na hataki kuchoka.
Anachoka. Okay, ukaeka ka Green Grocery.
Yeah.
Okay, mulieka mkiwa pamoja, mulimwekea akiwa peke yake?
Nilimwekea peke yake.
Peke yake. Wewe ukabaki ukafanya kazi gani?
Yeah. Nilikuwa nauza ma t-shirt nini.
Ma t-shirt.
Yeah, lazima mtu ajitume.
Kwani wewe ni Mkikuyu unajituma guy?
Lazima ujitume kwa hii life, kwa hii life lazima ujitume.
Na ni poa. Lazima ujitume, ukaanza kuuza matisho, yeye akaanza kuuza Green Grocery.
Yeah.
Ili perform ama ni nini ndio mkarudi tena kwa chipo juu mmesema mnauza chipo? I want to know the journey.
Yeah.
Ndio mrudi kwa chipo, nini ili happen kwa grocery na t-shirts?
Ni ile tuliona chipo ina make, isipokuwa ni ile kale ile duka tulikuwa ilikuwa very high, tukapata kengine ka cheap. Sasa hiyo ndio ilifanya turudi kwa chipo tena.
Mrudi kwa chipo tena.
Yeah.
Oh, ni duka ilikuwa expensive, maybe expenses zikakuwa mingi, so mkapata ni kama ni
Zikakuwa juu, tupunguze sasa, kama ni rent tunaenda rent ya Yeah.
bei kidogo. So okay, mkarudia ya chipo. How is it performing? Ama mulifunga tena?
Hatukufunga, it's going on hard now.
Sahi.
Yeah.
Okay, vile nakuelewa, okay, it means hapo penye mlipata kwa club it's much cheaper, but nani alikutafutia kwa club? Is it you or is it your wife? Nani alienda kutafuta location?
No, mi nilitafuta location.
Wewe ndio ulitafuta location ya hiyo club, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mkasikizana mwenyewe na akakupea na bei nafuu, si ndio?
Yeah.
Your wife alikubali kufanya kazi ya chipo tena ama alisema bado anachoka?
Kazi ya chipo hajai rudi. Yeye amesema amechoka juu kione
Na sasa anafanyanga kazi gani?
Sasa anafanyanga hapo kwa Green Grocer.
Oh, but nakuja kuwasaidia. Oh, so wewe una focus na, but how I want you to make me understand uhusiano yake na huyo bosi na nyinyi mnauza chipo ni uhusiano aina gani? Juu cause these people ni kuonyeshana wamekuwa for so long. Mtu akikubali kubeba mimba haikuangi kitu, simama tu hapa, haikuangi kitu rahisi. Nataka kuelewa kazi ya chipo, your wife anakujanga sometimes ama inakuanga vipi? Juu I want to connect the dots. How comes wamepata nafasi na huyu bosi?
Yeye ni kukuja anakujanga. Juu nakuanga na watu Yeah.
Anakujanga but afanyangi kazi hapo.
Juu kuna kuanga na watu wa kazi.
Oh.
Kwa hivyo anakujanga either kufanya mahesabu ama kuona kenye kimepungua aongeze.
Wakazi. Aongeze. In short, yeye ni kama wanaitangwa aje, accountant na managing director.
Account yeah.
Hiyo ndio anakuja kufanya, anakuja na ana stock take, anaku advise what you can do, but yeye alisema hataki kazi ya chipo. Sai tukitoka hapa amesema hataki mambo ya moshi. How comes?
Sa mambo ya moshi, kufanya kusema hataki mambo ya moshi, itabidi tu
Kama ndio unamforce kufanya hiyo kazi na hataki, anataka kumaintain kwa grocery place yenye anaketi, anauza kama ameketi. Kazi ni chagua customer, leta pesa, shika change, buy.
Kwa hii life lazima ujitume.
Hata kama ni moshi.
Ama ni wewe unampush? Nikimsikiza, it's like you're the one who is pushing her, hataki mambo ya moshi, but anyway.
Unajua sisi, yes, we are from underground. We are rising. Na kama hutaki moshi, kuna mahali umepata Pesa.
pesa.
Juu hutaki kuwa ati unachoka. Juu ungekuwa unataka mambo ya moshi, you have to be patient hadi ile moshi itafanya nini. Lakini kama saa hii unasema hutaki mambo ya moshi, maybe uko na mahali, uko na pesa, uko na sponsor.
Yeah, lazima ukuwe na place yenye unatafuta hiyo pesa. And okay, wacha tu ni keep on telling you sorry. Najua inaumanga, but it's okay. Okay, umejua ukweli that your lady, nimesikia kwanza by the way akisema ati alikuwa anaenda ushago, mara ni Mombasa. Alikuwa amekwambia anaenda wapi?
Si unajua hii mwezi ni tulikuwa tumepangana na yeye aende ushago, asalimie wazazi, akitoka huko sasa tujue vile
atarudi.
Tulikuwa tumepangana kwanza aende kwao, alafu amalizie Na kwetu.
na kwenu.
Sasa unasikia tu, juu tulikuwa tumepangana kwanza aende Kama, sasa hii singejua kama ako kwao, kama ameenda Mombasa.
kwao. Mombasa. Okay, so alikuwa amekwambia mnaenda na mkaagree.
Yeah.
Sawa, haina shida, but you have known the truth. Mtoto ni wenu. What is the way forward? Ushajua kila kitu, utafanya nini? Juu nimesikia akikutishia kusema anabeba mtoto na sijui anaenda. I can't understand. What will you do?
Kwa kwenda, wacha aende juu siwezi lea mtoto wenyewe. Siwezi kaa na mtu unaonanga huu mtoto, unajua ukweli huu mtoto si wangu.
Si wako.
Hiyo kitu inaumanga. Lakini huyu mwingine mi nitalea juu siwezi shindwa na kulea na mtoto Na mtoto wangu.
Na mtoto wako.
Yeye
So, wewe utalea mtoto wako. But unajua mtoto ni mdogo. Mama akisema ataenda na yeye, wewe ukisema utaenda na wewe, you know, hiyo sasa inafaa sijui ni mambo, sijui inaitwa mambo ya feed ama inaitwa mambo ya nini, juu huyu mtoto ni mdogo. So sidhani kama naweza kukubalisha, but it's okay, you can cooperate, but mtoto wako umesema utalea.
Mtoto siwezi
Amesema hauna pesa. Ningetaka, unajua ni vitu tu nimeona hataki kuongea na sisi, ningetaka kujua, okay, amesema wewe it's like you don't have money. Do you provide for her?
Hakuna kitu hajai kosa. Ako kazi. Ni pesa gani zingine? Yeye ako kazi, mimi niko kazi, tunasaidiana kwa hii life. Ni pesa gani zingine anataka?
So you always provide for everything. Hakuna kitu anakosanga kwa nyumba.
Everything. Yeah.
Okay, wanaitwa wanawake. Huwezi wasikiza mtu akinini, huwezi nini, but it's like sahi amekuwa na exposure, sijui ni nini, alafu maybe huwa anamdanganya, we don't know. Hii time yote hiyo mimba iko miezi ama wiki ngapi?
It's almost 3 months.
3 months.
Yeah.
Pregnant. Amekuwa akikwambia mimi, okay, ulikuwa unajua mimba ni yako?
Yeah, mimi nilikuwa najua mimba ni yangu. Na isipokuwa ni message singewahi jua kama hiyo mimba ni ya
Ni si yako.
Yeah.
Ni sawa basi, and we hope and we pray for the best of you na mambo ikuwe tu sawa, mtoto asikunyang'anye. If you can take care of your baby ni sawa. Yeye vile tu atadecide, it's upon you guys, but let's assume aende huyo mwambie hamtaki, what will you do? Arudi akwambie, "Oh, sorry for this," will you accept her back?
Siwezi kubali juu huwezi kaa na mtu unajua huu mtoto si wako. Hiyo kitu itawahi kukuuma. Mi ile kitu naweza sema aniachie mtoto, yeye alee mtoto wake.
So wewe umesema akikuja apologize, you won't accept the apology?
No.
Uko sure?
Yeah.
Si nisikia mkisema mnasameheananga. So ni Huwezi samehea.
Kuna dhambi zingine huwezi samehea. Yeah. Kuna dhambi zingine unapatanga it's more painful kujua ati umegongewa na the worst thing umezalishiwa. Unalea mtoto si wa wenyewe, unakaa tu unajua Huu mkidi si wangu.
Huu mkidi si wangu.
Huu mkidi unajua ni wa mtu fulani.
Mtu fulani.
Ati hata ukipita hapo unajua huu ni mtu fulani.
Mtu fulani.
Huu ni mtu fulani. Hiyo kitu inaumanga.
Okay, will you Inaumanga. Kuna kitu nataka kuelewa. Will you continue working kwa hiyo place yenye unafanyanga hiyo club ukijua the owner is the one who is having an affair with your wife? Uta continue kufanya kazi hapo ama utasema mimi as long as mimi niko mboka, mimi sitaki kushughulika na maisha ya watu?
Yeah, it will be very pain. Na hata kama nitakuja kufunga job, sitafunga juu kuna mfanyikazi. Si haitafungwa once. Yeah.
But okay, tuongee in reality way. Utaifunga? Don't close it. Juu, okay, mimi ningekuwa wewe, not like I want to show, ni kama nataka kumwonyesha yes I have the capability. Unajua ukifunga kazi, starting a new location ya hiyo chipo si kazi rahisi. Nimesikia kuna wafanyikazi, si ni kweli?
Yeah.
So hao wafanyikazi wataenda kula wapi ukifunga?
It's a painful kulipa rent kwa mtu unajua yeye ndiye ameharibu Boma yako.
Boma yako. Na huyu ako na familia ama ako single?
Yeah, ako na familia. Mtu ako na familia, ako na wife.
Ako na wife? Oh, so si bachelor.
Ah, si bachelor. Ni mtu ako na kwake. Kwa hivyo it will be very pain ati mtu mwenye unapea pesa ndiye amefanya boma yako iharibike.
Iharibike. Sawa, but usifunge kazi. Kuwa kama mwanaume, kama ni mbaya mbaya, as long as hajakwambia utoke hapo, wewe jitume tu. At the end of the day you're gonna succeed. Na hata you don't know, God's works in a miraculous way. Unaweza jipata tu ushafungua hoteli yako tu. Juu acha nikwambie kwanza, biashara place location mpya inakuanga very difficult. Lakini kama kazi imeshika na uko na wafanyikazi, aki mimi nawahurumia tu, usifunge. Funga tu macho. Funga tu macho, wachana na hiyo mambo. Assume ni kainzi tu kamepita, si ndio? Na above all, pray God to guide you na mambo itakuwa sawa. Okay?
Sawa.
Acha mimi na crew yangu tuende tukusupport kuuza chipo.
Sawa.
Mimi nataka kununua, ni hivi ama ni hivi?
Ni hivi.
Sawa. Na tume appreciate hiyo time tumekuwa na wewe.
Yeah.
Let me niambie director mimi ile niwabaie chipo.
Tunaenda hivi kuna
Hiyo 10K nilikuwa niwape. Wacha niende niambie director na mtreat. Na, lakini si hiyo pesa by the way. Chipo ni how much?
Chipo kuna 70. So Yeah.
70 na so? Ah, okay. Na ukipata wewe ameenda amechukua vilago vyako utafanya nini? Lakini hezi nini enda kuchukua vitu za kazi?
Vitu za kazi hawezi chukua juu hapo ni kwa biashara. Ya, watu na biashara bado inaenda on. Watu watashindwa kwani kumeendaje?
Oh.
Yeah.
Sawa.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.